Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Ministry of Education, Science and Technology has embarked this year, last year, and next year. We are doing what we are calling a comprehensive review of education policy as well as education curriculum. We are changing how we are teaching, starting from lower level, which we call basic education, up to the way middle level and higher education. We are changing our curriculum. We are doing what is called vocationalization of our secondary education. Starting from the age of 13, we will now give opportunity to our students at secondary school to learn something that will be based on skills. This comprehensive review requires a lot of expertise, a lot of resources, and I'm formally requesting the Honorable Chinese Ambassador if we can extend this to another area of cooperation. Training, particularly skills training. We have this new education policy. Now there are what we call policy statements that encourage language training. We feel that we are going to have more tourists, we are going to have more people trading with Tanzania if we have a strength in Chinese language. The young people who are speaking Chinese, na wahakikishieni kwamba hamjapoteza muda. All the Chinese speaking young people in this room, hamjapoteza muda.
Dar es Salaam tumekuwa na mahusiano na hii taasisi ya Confucius kwa miaka 10 sasa, na mafanikio ambayo tumeyapata kwa kweli ni makubwa. Kwanza ukiangalia tu katika ile eneo ambapo tupo, tuna maktaba kubwa, na hii ni maktaba kubwa katika eneo la Afrika Mashariki. Na pia ina vifaa vingi vya kisasa. Kwa hivyo imeboresha the way tunavyojifunza na wanafunzi kujisomea. Lakini pia tumekuwa na mashirikiano ya kiutafiti, kimasomo. Wanafunzi wetu wanakwenda China, na walimu kutoka China wanakuja hapa. Kwa hivyo naweza kusema kwamba kumekuwa na mafanikio makubwa. Na sasa hivi tunavyojipanga kuelekea huko mbele, kama ambavyo mmemsikia aliyomwakilisha waziri pale, tungependa kuangalia mashirikiano gani tena tunaweza kuyafanya hasa katika masuala ya kufundisha skills au maarifa au stadi za kazi. Kwa hivyo hilo ndio ambalo sasa hivi kama unavyofahamu nchi nzima, na ni focus ya Mheshimiwa Rais kwamba tuongeze stadi za kazi na ujuzi katika wahitimu wetu.
Habari, kwa majina naitwa Mwanaisha Mungai Salim, nasoma katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, shahada ya ualimu ya lugha ya Kichina na Kiingereza. Kwa wale ambao wanafikiria lugha ya Kichina ni ngumu, sio hivyo ambavyo unavyofikiria, kwa sababu lugha ya Kichina ni lugha ambayo rahisi na ni lugha ambayo ni rahisi sana kujifunza. Kwa hiyo karibuni sana kujifunza lugha ya Kichina katika taasisi ya Confucius katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Wewe unahisi itakusaidia nini?
Lugha ya Kichina itanisaidia kwa sababu nitaweza kuwa daraja kati ya Wachina na Waafrika au Watanzania wenzangu, kwa sababu ninaweza nikawa kama mfasiri au mkalimani, nikawa ninafasiri, kwa hiyo nikarahisisha mawasiliano kati ya Wachina na Watanzania.
Unaweza kumsemesha huyo? Hebu msemeshe.
Ni hao.
你好，
欢迎。
欢迎。谢谢。
谢谢。
Kwa jina naitwa Martin Henga, nasoma hapa Chuo Kikuu Dar es Salaam, upande wa Confucius. Baada ya kusoma lugha ya Kichina kwa sasa ni faida nyingi ambazo nakifanya licha tu ya kusomea Kichina. Hapa nilipo mimi ni mwalimu wa Kung Fu ambaye nafanya sanaa ya Kichina ya Kung Fu. Vile vile tunapata matamasha ndani na nje ya nchi kwenda kuonyesha sanaa ya Kichina, na vile vile tunapata ajira kwenye makampuni ya Kichina kutafsiri. Maana Wachina wengi wanapokuja nchini hapa, wengi wanakuwa hawajui lugha ya Kiingereza, sana sana anakuwa anajua Kichina. Kwa hivyo ni fursa mojawapo kwa sisi wa Tanzania na Waafrika kwa ujumla kuchangamkia fursa ya kujifunza Kichina.
Basi naomba uniage kwa Kichina.
再见再见。我是马丁，我的中国话名字马丁，我学习中国话，达累斯萨拉姆大学，再见。
Naitwa Verena Aswire, ni mwanafunzi wa Confucian Institute, ninasomea Chinese language katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Pengine ni kitu gani ambacho kimekushawishi mpaka
Niliamua kusomea lugha ya Kichina kwa sababu nimeona fursa nyingi ambazo zipo katika lugha ya Kichina, na ukizingatia sasa hivi Wachina wengi wanakuja kufanya kazi na Watanzania, kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana mtu kupatikana ambaye anaweza kuwasilisha mawasiliano baina ya Wachina na Watanzania. Ndio maana nikaamua kusomea lugha ya Kichina.
Pengine ugumu uko wapi ama wepesi uko wapi kwenye kusoma hii lugha ya Kichina?
Ugumu upo kidogo katika maandishi ya Kichina kwa sababu ni tofauti na maandishi tuliyoyazoea Watanzania. Uwepesi wa lugha ya Kichina upo katika sentensi zao, ni tofauti na lugha ya Kiswahili ambazo zinakuwa ni sentensi ambazo zina miundo mingi sana, tofauti na Kichina. Kichina ni sentensi ambazo zilizonyooka.
Unaweza ukazungumza kidogo labda kwa kutoa salamu hivi?
Ni hao, 我是冯春楚，我的英文名字是 Verena Aswile.
Hapo umemaanisha nini?
Nimemaanisha mimi ni Verena Aswile, jina langu la Kichina linaitwa Feng Chuchu.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.